بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Leo insha Allahu taala katika darsa yetu ya fiqhi tutakuwa ni wenye kuendeleza masala ambayo tumeianza katika darsa zilizopita nyuma. Tupo katika mlango wenye kuzungumzia nyakati ambazo zimekatazwa katika sheria yetu Muislamu kusimama kuswali katika nyakati hizo. Tumejaribu kutoa maelezo ya wanavyuoni katika vitabu ambavyo tunakwenda navyo, yani Taysirul Allam Sharh Umdat al-Ahkam. Na leo kwanza tutakwenda kuangalia masala moja muhimu sana. Masala hii ni katika masala ambazo Waislamu katika zama ambazo tunakwenda nazo wamezozana, na sio kuanzia leo tu, mambo yameanza toka zamani huko nyuma, lakini hivi sasa kwa sababu alhamdulillah ilmu imefunguka, ndiyo masala yamezidi kuja juu kwa baadhi ya watu, wakawa wanajaribu kutaka kuzifanyia kazi baadhi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu ambao wao wanahisi ufahamu huu ni ufahamu wa sawasawa, lakini kiuhalisia sio ufahamu wa sawasawa. Sasa katika masala haya ya uharamu wa kuswali katika nyakati ambazo au makatazo ya kuswali katika nyakati ambazo zimekatazwa kisheria kuswali, liko baadhi ya kundi katika sisi Waislamu linaona kwamba katika ule wakati wa sala ya alasiri Muislamu hakuna tatizo lolote akisimama kuswali, na wana mashiko ambayo wanayashika mashiko hayo. Na huenda Muislamu wewe ukafika katika misikiti kama hiyo ukawakuta watu wanaswali, na hapa darasani umesoma kwamba haifai kuswali katika wakati huo, ukataka kujaribu kuuliza pale, vipi, mbona sisi tumesoma hili jambo halifai? Ukajengewa hoja, ukasomewa na hadithi, tena hadithi zenyewe ni Bukhari na Muslim, ukaambiwa hizi hadithi zipo na haya masala yako wazi, nenda ukasome vizuri. Kwa hivyo hatuna budi kwanza kuutatua utata huu ambao tayari unajionyesha, unajitokeza kuhusiana na wakati wa alasiri hasatan. Kuna hadithi ambazo zimekuja kama wanavyoeleza wanavyuoni, wanasema warada fil ahadithi, imekuja katika hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min kauni nabii alayhi salatu wassalam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusalli rak'atayn ba'da al-'asr fi baitihi, alikuwa anaswali rakaa mbili katika nyumba yake baada ya sala ya alasiri. Wanasema zimekuja hadithi zenye kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaswali rakaa mbili baada ya swala ya alasiri akiwa nyumbani kwake. Wayudawim ala dhalik, na sio hapo tu, bali alikuwa akidumu hasa juu ya rakaa mbili hizo. Anasema jambo hili ni sahihun thabitun ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni jambo sahihi lililothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyosimulia al-Imamu al-Bukhari na kama alivyosimulia al-Imamu Muslim rahimahum Allahu ta'ala. Hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema ma taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sijdatayn ba'da al-'asr 'indi qattu, hakuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuswali rakaa mbili baada ya swala ya alasiri, indi, akiwa kwangu mimi, yani ni akija nyumbani kwangu lazima nitamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaswali baada ya swala ya alasiri rakaa mbili qattun, tena anasema hilo hata siku moja.
Tuko pamoja katika hilo? Na hii ni riwaya ambayo anaisimulia al-Imamu al-Bukhari na Imam Muslim, haina mashaka ndani yake. Ukichunguza utaona mbona mambo yanagongana sasa. Huku tunaambiwa Mtume kakataza kuswali baada ya swala ya alasiri. Mama Aisha anasema katika hadithi hii ambayo ametoa Imamu al-Bukhari hadithi nambari 591 na ameitoa Imam Muslim hadithi nambari 835, yathibitisha kwamba akiswali katika nyumba ya Mama Aisha, tena anasema hajawacha, ma taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sio hapo tu, wa fi riwayatin lahuma, na katika riwaya walioitoa hao hao Bukhari na Muslim, anasema salatani ma tarakahuma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi baiti qattu, kuna swala mbili hakuziwachapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa nyumbani kwangu hata siku moja. Salatani, kuna swala mbili, ma tarakahuma Rasulullah, hajaziwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi baiti, akiwa nyumbani kwangu, qattun, hata siku moja. Sirran wala alaniyatan, ikiwa ni katika mazingira ya siri na ikiwa ni katika mazingira ya dhahiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawacha rakaa hizo. Anasema rakaataini qabla alfajri, kuna rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri, yani qabliya. Na rakaa mbili hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam amezisifu kwa kusema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Rakaatai alfajri khairun min rakaata alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili za kablia za alfajiri zile kabla ya swala alfajiri ni khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo vyote. Kwa hivyo hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haziwachi. Wa rakaataini ba'da al-asri, na rakaa mbili baada ya swala ya alasiri. Hiyo ni hoja ya wazi ambayo watu wameishika. Unaona maneno haya, Mtume hajawacha kabisa kabisa. Akasema tena, na katika riwaya ambayo ameitoa Imam al-Bukhari hadithi nambari 590 anha, vile vile kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, anasema walladhi dhahaba bihi. Mama Aisha anasema naapa kwa yule Mungu ambaye amemchukua Nabii Muhammad, yani baada ya kushakufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema naapa kwa yule Mola ambaye ameitoa roho ya Nabii Muhammad, ma tarakahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuacha kuswali rakaa mbili hizo, hatta laqiya Allah, mpaka anakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani anakufa, Rasulullah hajaacha kuswali rakaa mbili hizo. Asema wama laqiya Allah Ta'ala, na mtume hajakutana na Mola wake mtukufu, hatta thaqula ani salati, mpaka Rasulullah alikuwa ni mzito kutokana na jambo la swala. Yani alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anaumwa, maradhi yakamfanya mtume sallallahu alayhi wasallam awe na uzito juu ya jambo la kuswali, mpaka ikafikia wakati akawa hawezi tena kwenda msikitini kuswali, atoa amri watu waswalishe msikitini. Hii ilikuwa ilifikia wakati huo, na baadhi ya swala alikuwa akiziswali kwa kukaa, hawezi tena kusimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwisho uhai wake. Sasa mama Aisha anasema wama laqiya Allah ta'ala, na mtume sallam hakukutana na Mola wake mtukufu hatta thaqula ani salati, mpaka ilipofika wakati eji ishakuwa kubwa tayari swala inampatabu mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema wa kana yusalli kathiran min salatihi qa'ida, na alikuwa anaswali swala zake nyingi katika hali ya kukaa kitako. Taani anamaanisha mama Aisha arrak'ataini ba'da al-asri, zile rakaa mbili baada ya alasiri alikuwa akiziswali nyumbani kwake, anaziswali katika hali ya kukaa kitako. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yusallihima, na alikuwa mtume akiziswali rakaa mbili hizo, wala yusallihima fil masjidi, wala haziswali msikitini, anakwenda kuswali nyumbani makhafata an yuthaqila ala ummatihi, kwa kuhofia kuja kuwapa uzito umma wake, hawatoweza kuja kulifanya hilo umma wake. Wakana yuhibbu, na mtume alikuwa anapendelea sana ma yukhaffifu anhum, yale mambo ambayo yatawakhafifishia wao.
Haya maelezo wanayasimulia wanavyuoni kutoka katika kitabu Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Sasa wanasema wa hadha kulluhu, na hadithi zote hizi hadithi ziko wazi, hazina chenga ndani yake. Kwa wale ambao watakuwa wanazitegemea hadithi hizi, wakimkuta mtu ambaye si msomi tayari washamfunga kwa hadithi hizi, watamwambia wa huwa ni hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko wazi, ambazo zinaonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaswali baada ya sala ya alasiri. Na anayesimulia maelezo haya ni Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na haya matukio yakitokea ndani ya nyumba ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Asema wa hadha kulluhu mahmulun, na haya yote yanachukuliwa na wanawavyuoni ala annahu kana min khasaisihi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba tukio hili na kitendo hichi cha kuswali rakaa mbili baada ya swala ya alasiri na kudumu nalo jambo hili, hii ni katika mambo yanayohusika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hapa sasa ndo pahala pa mtu kutuliza kichwa. Inakuwaje tena? Hadithi ziko wazi zaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Tena vipi moja kusema kwamba haiwahusu watu wote, hii yamhusu yeye tu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapa ni katika uwanja mkubwa wa kielimu, watu wanatakiwa watulie sasa. Wanavyuoni wanasema hili lachukuliwa kuwa ni katika mambo ambayo alikuwa anahusika nayo Mtume peke yake. Anasema faqad fatathu rak'atani ba'da adh-dhuhri, sababu iliyompelekea Mtume kuswali hizo swala rakaa mbili baada ya alasiri, kuna siku ilitokea alipitwa na rakaa mbili za baada ya adhuhuri. Sisi tunafahamu kwamba swala ya adhuhuri ina kablia rakaa nne na baadia rakaa mbili, kwa ujumla zinakuwa sita hizo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku zilimpita hizi rakaa mbili za baadia za dhuhuri, akawa hakuziswali hizi rakaa mbili za baadia za adhuhuri. Fasallahuma ba'da al-asri, ndipo akaja akaziswali baada ya alasiri, bimaana akaja kuzilipa baada ya alasiri. Thumma athbatahuma, kisha kuanzia hapo akaanza kudumu nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini akadumu nazo? Liannahu sallallahu alayhi wasallam kana idha salla salatan athbataha, kwa sababu desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ikitokezea akiswali swala yoyote, basi kuanzia hapo ndio anadumu nayo. Kwake yeye ishakuwa kama ni lazima, hakuna kuiwacha tena swala hiyo. Haya maelezo tunayoyataja lazima tuyatolee ushahidi kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuvunje ile hoja ya kusema kwamba mtu akimaliza kuswali alasiri anaweza kusimama akaswali, kwa kutegemea hizi hadithi tulizozitanguliza. Ili kuvunja hoja hiyo lazima tulete hadithi ambazo ni sahihi, hazina mashaka ndani yake, zenye kuleta ufahamu gani? Zenye kuleta ufahamu jambo hili la kuswali baada ya alasiri, kudumu na swala rakaa mbili baada ya alasiri ni jambo linalohusika nalo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Lazima tulete hadithi, ushahidi kutoka kwenye vitabu. Anasema amesimulia al-Imam al-Bukhari hadithi nambari 1233. Kadhalika amesimulia al-Imam Muslim hadithi nambari 834. Hadithi hii inatoka an Ummi Salama radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Ummu Salama. Ummu Salama ni nani? Ummu Salama ni mke katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa riwaya hii yatoka kwa mke wa Mtume kama ambavyo ya Aisha imetoka kwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ummu Salama, hapa watu watulize vichwa vyao vizuri sana. Anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu yanha anha, akikataza kutokana na swala hiyo. Swala gani? Yani arrak'ataini ba'da al-'asr, yani zile rakaa mbili baada ya alasiri. Sikizeni vizuri. Mtume sallam kwanza alikuwa anafanyaje? Anakataza. Ummu Salama anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kutokana na kuswali rakaa mbili baada ya swala ya alasiri. Thumma, kisha, yani ili jambo ni baadaye. Thumma, watu wa nahwu wanasemaje? Ni harfu atfin ambayo yufidu madha wa madha, Wataakhur au wataakhir, tofauti na fa. Fa inafidisha atartib wa madha wataqib, hapo kwa hapo, akimaliza huyu kaingia huyu, likimaliza jambo hili limefuatia hili. Ikija thumma yaonyesha tartib wa taakhir, kwamba jambo hili baadaye limechelewa. Kwa hivyo kwanza nilimsikia anakataza haifai kuswali baada ya alasiri, baadaye nikaja nikamuona yusallihima, anaziswali swala hizo rakaa hizo mbili, hina salla al-asra, wakati aliposwali la alasiri, kasha swali alasiri, kisha namuona anaswali rakaa mbili. Alipoziswali hizo, thumma dakhala alayya, kisha akaingia kwangu. Wa indi niswatun min bani haramin min al-ansari, anasema na mbele yangu kulikuwa na wanawake katika kabila linaloitwa Bani Haram katika watu wa Ansar, yani wenyeji wa Madina. Tunafahamu kuna Ansar ambao ni maswahaba wenyeji wa Madina na Muhajirin ambao ni wenyeji wa Makka, waliohama Makka kwenda Madina. Sasa hawa ni katika watu ambao wenyeji wa Madina. Anasema Ummu Salama, wanawake hao walikuweko, nilikuwa nao mimi wakati Mtume aingia. Anasema alipoingia, fa arsaltu ilaihi aljariyata, nikamtuma kwake mtoto wa kike. Pale palikuwa pana kitoto cha kike kidogo. Kile kitoto cha kike Ummu Salama akakituma kiende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakultu, anasema mke wa Mtume, nikamwambia yule mtoto, qumi, hebu simama, bijambihi, pale kwenye ubavu wake, nenda kakae pale ubavuni kwake. Faquli lahu, na umwambie maneno haya yafuatayo. Taqulu laka Ummu Salama, mwambie hivi, anakwambia mke wako Ummu Salama, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, sami'tuka tanha an hataini, nilikusikia unakataza rakaa mbili hizi. Sikia ujumbe wanaopewa, nenda kamwambie, anakwambia mkeo alikusikia unakataza watu wasiswali rakaa mbili hizi, wa araka tusallihima, lakini leo anasema anakuona unaswali. Ehe, imekuwaje tena? Anamwambia fa in ashara biyadihi, ikiwa atakuashiria kwa mkono wake. Maana kama atakuashiria mathalan, hebu ondoka ondoka ondoka, niache na swali sasa hivi, usinibughudhi, au nafanya dhikri zangu usinibughudhi. Wakati mwingine anafanya ishara tu, mtu anakuja pale anakuletea bughdha bughdha zako, ambia nenda tutaonana baadaye, ndo maana yake. Sasa mwambie hivyo, ukifika pale nenda kwa adabu, simama ubavuni kwake, mwambie kwa kumnongoneza hivyo. Akikuashiria kwa mkono kwamba ondoka ondoka ondoka, basi anasema fa in ashara biyadihi fastakhiri, akikuashiria kwa mkono wake sogea nyuma, kaa pembeni kidogo hivi. Fastakhiri anhu, muondokee, kaa pembeni yake. Basi fafaalat aljariya, kile kitoto cha kike kikafanya hivyo, kikenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikasimama ubavuni kwake, kikamwambia, anasema mke wako alikusikia unakataza rakaa mbili hizi kuswali, leo mbona anakuona unaswali? Akatulia. Mtume akafanya vile vile, fa ashara biyadihi, akamwashiria kwa mkono wake, yani kaa pembeni huko. Naam, kwa sababu yule mtoto ashaambiwa akikuashiria kaa pembeni, ukae pembeni. Anasema katika riwaya fastakharat anhu, kweli kikakaa pembeni kile kitoto cha kike. Falamma nsarafa, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam harakati zake za sala na istighfar na adhkari, bila shaka, qala, akasema ya binta Abi Umayya, ewe binti wa kabila la Bani Umayya. Anamwambia sasa mke wake asikie vizuri, ya binta Abi Umayya, ewe mtoto wa Abi Umayya, saalti ani rak'ataini ba'da al-asri, naona umekuja kuulizia kuhusu hizi rakaa mbili baada ya alasiri, maana zishakupa tabu, hujazoea wewe kuona mimi nikiswali rakaa hizi mbili, na uko nyuma ushasikia mimi nimekataza, ndio leo waulizia, zinakupa tabu. Saalti ani rak'ataini ba'da al-asri, unaulizia kuhusu hizi rakaa mbili baada ya alasiri. Sikiza jawabu vizuri sasa kutoka kwenye kinywa kitakatifu kinachojua balagha na kuwafahamisha watu ili waelewe. Anasema Wa innahu atani nasun min Abdil Qais, na kwa hakika walinijia mimi watu katika kabila la Abdul Qais, Bani Abdul Qais. Walinijia watu katika kabila la Bani Abdi Qais, fashaghaluni, wakanishughulisha mimi, ani rakaataini, kutokana na zile rakaa mbili, allataini baada dhuhuri, rakaa mbili ambazo zilikuwa ni baada ya dhuhuri. Wao wakanishughulisha, walikuja na kesi zao, ni kabila na mtume ndio mwenye kuhukumu. Walipokuja na mambo yao pale, pirika pirika, nenda huku nenda kule, wakamshughulisha rakaa mbili za baada ya adhuhuri. Anasema sasa, fahuma, basi zile rakaa mbili zile walizonishughulisha zile, hatani, ndo hizi ambazo naziswali hivi sasa. Kwa kumbe asili ya rakaa mbili za mtume baada ya alasiri zinatokea wapi? Zinatokea dhuhuri. Bimaana isingelitokezea dharura ile ya kwamba asiswali ya dhuhuri, hizi zisingepatikana rakaa mbili hizi. Sisi tunafahamiana vizuri, kwa sababu asli pana katazo. Twende mbele, hapa ni taratibu. Anamwambia fahuma, basi rakaa mbili zile, hatani, ndo hizi ninazoziswali hivi sasa. Anasema, akasimulia Imam Muslim katika hadithi nambari 835 an Abi Salama, kutoka kwa Abu Salama, asema annahu, kwa hakika huyu Abu Salama, saala Aishata, alimuuliza mama Aisha, ani sijdataini allataini, kutokana na zile rakaa mbili ambazo kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yusallihima ba'da al-asri, Mtume alikuwa akiziswali baada ya alasiri. Enda kumuuliza mama Aisha, anasema faqalat, mama Aisha akatoa jawabu akajibu, kana yusallihima qabla al-asri, hizi rakaa hizi Mtume alikuwa akiziswali kabla ya alasiri. Kabla ya alasiri maana yake ni baada ya dhuhuri. Tunafahamiana vizuri cha Kiswahili eh? Imemaliza dhuhuri, pana muda hapa ndiyo inaingia swala la asiri. Kwa hivyo akisema kabla ya alasiri maana yake ni baada ya kumaliza swala ya adhuhuri. Kwa tunarudi pale pale, hizi ni rakaa mbili za baada ya adhuhuri. Mama Aisha huyo asema kana yusallihi ma qabla al-asri, alikuwa akiziswali kabla ya alasiri. Thumma, kisha baadaye, innahu shughila anhuma au nasiyahuma, kwa hakika alishughulishwa akakosa kuziswali, au anasema au alizisahau kutokana na mishughuliko aliyokuwa nayo. Baada ya hapo fasallahuma ba'da al-asri, Mtume akaja akaziswali hizi rakaa mbili baada ya alasiri. Thumma, kisha baada ya siku hiyo kuanza kuswali hiyo siku, athbatahuma, akadumu nazo. Tuelewana? Kisha akadumu nazo. Wakana, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha salla salatan, anaposwali swala yoyote, athbataha, huithibitisha, yani hudumu nayo. Tusinganganie tu kwamba ipo hadithi wamesema Mtume akiswali baada ya alasiri. Ala rislik, taratibu taratibu taratibu, ngoja kwanza, imetoka wapi hii swala, sababu yake ni nini, na kwa nini Mtume aliswali, na baada ya Mtume kuswali wanawazuoni wanazungumza nini? Usitusahaulishe kwamba Mtume kakataza. Wewe wakimbilia tu Mtume kaswali. Tunajua sisi kwamba kwanza Mtume kakataza, hakuna swala baada ya alfajiri na hakuna swala baada ya al-asr. Kwenye akili zetu limo ili katazo sisi. Kwa hivyo unapokuja kutaka kutuswalisha lazima utupeleke taratibu. Tuelewana vizuri mpaka hapo? Anasema Mtume sallam alikuwa desturi yake kama ikitokezea ameiswali swala fulani, desturi yake ufanyeje? Hudumu nayo. Je, mimi na wewe tuko hivyo? Sunna kibao sisi hatuna kabisa salatu dhuha, hawatu hawana hizo. Pengine humkuti mtu hizo baadia na kablia kwenye nyinginezo kuti, lakini kwa sababu tu anapenda kuleta jambo jipya watu, ndio utakuta hili asiri wanadumu nayo, kwa sababu tu msikiti huu unafanya hivi, shehe wetu kasomesha hivi. Nilikwambia kuna mtu mmoja kaandika makaratasi kama haya, kaandika ya kuswalisha watu baada ya alasiri. Upo msikiti hapo, si utaji, mkizunguka mkibahatika, iko siku mtakuja kuniambia mlipita msikiti huo, mbele tumepita tumeuona.
Utakuta imamu akimaliza na maamuma wake wote wainuka, au wengi katika wao watu wa msikiti huo wenyeji wanainuka wanaswali raka, wanaswali kabisa watu wote msikitini, mpaka wewe unaweza ukashangaa, mimi mnafiki nini? Mbona siswali swala hii? Swala gani hii? Ndio wanasimama wanaswali. Anasema wanavyoni, wa ala dhalik, na pamoja na baada ya hayo ambayo tushayaona, fa innahu yushra'u likulli ahadin, kwa hakika inawekwa sheria kwa kila mmoja katika Waislamu, qada'u ratibati dhuhuri, kulipa. Angalia vizuri, kulipa ile sunna ya adhuhuri ya baadia, ile kulipa inawekwa sheria, wa nahwiha, na mfano wake, baada al-asri, pale baada ya alasiri. Kama kuna mtu ana desturi ya kuswali swala ya kablia na baadia, hakosi mashallah, ikatokezea siku hiyo kakosa kwa dharura, imma alipitiwa na usingizi akakosa kablia, anaamka tayari ishaanza jamaa, anaruhusiwa kuilipa ile, haambiwi kwamba muda ule ndio ushapita. Kwake yeye, kwa sababu ile ndio ada yake, anaruhusiwa kuilipa. Na yule ambaye baadia anaswali ikatokezea kama hivyo, kuna shughuli, kuna maziko, kuna harusi, watu wakaswali swala ya fardhi wakaswali swala ya fardhi, kisha haraka haraka wakimaliza wanakwenda kuandaa chakula, watu wala nani, akilini mwake anayo sikuswali mimi baadia. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo huyu aruhusiwa kuja kuilipa kwa wakati ule, sio mimi na wewe ambao hatuna desturi hiyo, kwa sababu tu Sheikh kasema msikitini kwamba ipo hadithi mtume kaswali baada ya alasiri. Huna desturi hiyo wewe, umeamua tu siku hiyo umependa, au imetokezea umeswali msikiti huo ukaona watu wanaswali ukasema wamenitia hamasa, wamenitia mshawasha, na mimi naswali leo, ukasimama ukaswali wakati huna desturi hiyo. Hapana, nitakukumbusheni kuna hukumu zinakuja kama hivi katika sheria ya Uislamu. Hamjui nyie kwamba ni haramu mtu kufunga siku moja nyuma kabla ya Ramadhani? Ha? Najua nyie, au siku mbili nyuma kabla ya Ramadhani ni haramu kufunga yaumu shaka zile. Kwa nini? Kuna sababu nyingi wamezitaja wanavyuoni, sitaki kuingia huko, nataka kutaja hii hukumu. Lakini mtu ambaye ana desturi ya kufunga Jumatatu mathalan na Alhamisi, au anafunga leo kesho anakula leo, ikiangukia ile funga yake Jumatatu ni leo, kesho ndo Ramadhani, hii Jumatatu ya leo ni haramu kufunga hii, sawa? Yule mwenye desturi ya kufunga Jumatatu Alhamisi, Mtume kasema afanyeje? Afunge. Watu wenye desturi zao wana nafasi yao. Kwa hivyo kama kuna mtu ana desturi ya kuswali rakaa hizo mbili, anaweza kuja kuzilipa. Ndio hii nukta ambayo nataka kuizungumza hapa. Wanasema idha fatat, pindi zitakapompita, liudhrin, kwa udhuru, sio bure bure tu mtu yote anaweza kuswali. Anasema wa amma alistidamatu ala salati arrak'ataini fi hadha alwaqti, amma kule kudumu kuswali rakaa mbili katika wakati huu, fahiya min khasaisihi, hili jambo ni katika mambo yanayomhusu mtume tu, hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa. Kwamba wewe ndio ukafanya desturi yako huswali ya dhuhuri baadia, unakuja kuswali kwenye alasiri. Hilo jambo linahusika na Mtume Muhammad peke yake, kudumu na swala wakati huo sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa hayo anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, anasema maneno haya: tamassaka bihadhihi riwayat. Haya maelezo ni muhimu, watu watulize vichwa, sawa? Misikiti ndio ipo karibuni mwetu yatuzunguka huko, tulize kichwa chako vizuri. Haya ni mambo ya kielimu, wala sio gomvi, wala haimaanishi kwamba sisi tukisha kusema hivi wao ndio wataacha kuswali. Haimaanishi hivyo, waweza wakaendelea kuswali, ila sisi tunatakiwa tufahamu haya mambo yanapelekwa vipi. Tukibakia na msimamo kwamba haifai kuswali baada ya alasiri, si kwamba tunamnyima mtu kheri, tutamwambia kuna katazo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kitokezea mazingira kadhaa utaweza kufanyaje? Utaweza kuswali. Ibn Hajar anasema tamassaka bihadhihi riwayati man ajaza at-tanaffula ba'da al-'asr mutlaqa, wameshikamana na riwaya hizi wale waliojuzisha, wale walioruhusu, hao walioruhusu kuswali at-tanafful, kuswali sunna baada al-asr mutlaqan, baada ya al-asr moja kwa moja. Hizi riwaya za Mama Aisha tulizozitaja hizi, nadhani nyote mwazikumbuka vizuri. Wameshikamana nazo hizi wale walioona inafaa kuswali baada ya alasiri. Kwa nini? Mtume alikuwa anaswali tena akidumu nazo, wakashikamana nazo.
Walam yaqsidi salata inda ghurubi shamsi, na ikawa mtu huyo hakukusudia kuswali katika ule wakati wa kuzama jua, pale jua linazama. Tumetaja hiyo wakati jua likizama, manake kuna baadhi ya watu wanaabudu pale, si ndio? Kwa hiyo ikawa mtu hakusudii kuswali wakati ule, isipokuwa tu amejiwekea baada ya alasiri anasimama na swali, sio ule wakati jua linazama. Anasema wameshikamana na riwaya hizi, lakini wa ajaba anhu man atlaqa alkaraha. Sikiza vizuri, wakaja wakajibu wale waliosema hapo ni makruhu kuswali. Vipi wanajibu haifai kuswali baada ya alasiri? Wanasema bi anna fi'lahu hadha, kwa sababu kwamba kitendo chake hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam yajuzu yadullu, kinajuilisha ala jawazi istidraki, kwamba inajuzu kupatiliza, yani kulipa, inajuzu kulipa mafata, zile swala zilizompita mtu min arrawatib, katika swala za sunna, min ghairi karahatin, pasi na uchukivu wowote. Wanasema nyi hamjafahamu hizo hadithi. Hadithi yenye kuonyesha Mtume kaswali yaonyesha hivi. Tuangalie Mtume kaswali kwa sababu gani? Mtume kaswali kwa sababu analipa kitu alichokikosa kwenye adhuhuri. Kwa hivyo na wewe utaruhusiwa kuswali ikiwa umekosa kuswali kwenye adhuhuri, utaruhusiwa kulipa kuswali kwenye alasiri, hakuna uchukizo wowote. Anasema wa amma muwadhabatuhu sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, ama kule kudumu, muwadhaba ay mudawama, ama kudumu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ala dhalik, juu ya jambo hilo, fahuwa min khasaisihi, hili jambo lahusika na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya mwanachuoni mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani, asema kudumu, usilete hoja kwamba mbona Mtume kadumu nalo hajaacha. Kudumu kwenye swala hii, hili jambo la husika na Mtume peke yake. Wadalilu alaihi, na dalili ya hayo riwayatu Dhakwan maula Aisha. Kuna riwaya ya bwana mmoja anaitwa Dhakwan. Huyu Dhakwan ni maula Aisha radhiyallahu anha, ni mtu aliyeachwa huru na mama Aisha. Mama Aisha alimwacha huru huyu. Sasa huyu bwana anasema annaha hadathathu, mama Aisha alimuhadithia huyu bwana annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah kana yusalli ba'da al-asri wa yanha anha, alikuwa anaswali baada ya alasiri wa yanha anha, na pamoja na kuswali kwake anawakataza watu wasiswali. Tuelewana vizuri? Rasulullah yeye anaswali baada salati al-asr, na sisi tushataja sababu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilitokezea alipitwa na adhuhuri, akaja akaswali asiri, na desturi yake akisha kuswali swala hufanyaje? Anadumu nayo. Sasa anasema mama Aisha msimulia Dhakwan, amwambia Mtume sallam alikuwa anaswali baada ya alasiri na anawakataza watu wasiswali alasiri, wayuwasilu, na Mtume sallam alikuwa akifanya muwasala, alwisal. Ma huwa alwisal? Waslu as-sawm, waslu as-sawm au as-siyam, kuunganisha funga. Mtume sallam alikuwa anafunga hali daku, hali daku. Leo kafunga sio hali daku wala hali iftari. Hali daku wala hali iftari. Kwa hivyo magharibi sasa hivi inapita hiyo, ukifika muda daku hamna kula, aunganisha funga siku ya pili, na kesho ikifika tena haftari. Mnaelewa sijui kitu haftari na daku hali vile vile, siku tatu aweza kufunga hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakajaribu wakasema, hebu tufanye. Rasulullah akawatizama, haya twendeni. Naam, watu wakapiga saum, ilipofika muda iftari hawakufutari, twende. Na daku hawakula. Mchana wa siku ya pili, mchana wa siku ya pili watu tafrani, Rasulullah yuko fiti kabisa, kimpa na jembe anashika na lima. Haya nyie vipi? Rasulullah, watu hata sauti hazitoki. Akawakataza, msifanye hivi, hamwezi. Mimi sili chakula, lakini mimi natiwa nguvu na Allah, mimi nalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi chakula cha kimaana sasa, sio chakula cha hisia, si ndio? Hiki ni chakula cha kimaana. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye humtia nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ananilisha Allah na kuninyisha, nyie hamna hiyo. Mimi natiwa nguvu na Allah.
Kwa maana hiyo akawa anawakataza watu kufanya hivyo, usifanye hivyo, ukifika muda wa futari fungua. Tumeelewana vizuri? Kama mcha Mungu kweli, na kesho funga. Tumeelewana? Sio kwamba ucha Mungu ni kusema sili futari na daku sili na kesho nafunga. Ucha Mungu sio hivyo. Ucha Mungu funga, ikifika magharibi tu wahi haraka haraka kufungua. Tumeelewana vizuri? Na ukifika muda wa daku amka, ule daku, kesho funga tena. Ni hivyo. Kwa hivyo Rasulullah ana mambo mangapi haya? Mawili. Jambo la kwanza, anaswali alasiri, watu wanawafanyeje? Anawakataza. Na anaunganisha funga, watu wanawafanyeje? Anawakataza. Tunaelewana vizuri? Naam. Anasema hadithi hii ameisimulia al-Imam Abi Daud na riwaya ya Abi Salama kutoka kwa mama Aisha katika mfano wa kisa kama hichi ambacho amekisimulia kutoka kwa Dhakwan. Anasema wakana idha salla salatan athbataha, haya tushayaona, na alikuwa Mtume sallam akiswali swala yoyote hudumu nayo swala ile. Hadithi hii amesimulia al-Imamu Muslim, na akasema al-Imamu al-Baihaqi, anasema sikiza vizuri, al-Imamu al-Baihaqi alladhi ikhtassa bihi sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo anahusika nalo Mtume tu sallallahu alayhi wasallam, almudawamatu ala dhalika, ni kudumu na jambo hilo la kuswali baada ya alasiri, hilo ndilo analohusika nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam. La aslul qada, sio asili ya kulipa. Hapa pia kuna kitu chengine cha kielimu nataka nikifungue ili mfahamu vizuri. Tumesema sababu yetu sisi ya kupinga watu wasiswali baada ya swala ya alasiri, sababu yetu kubwa ni nini? Sababu yetu ni kwamba Mtume kakataza. Haya, wale wanaotoa hoja Mtume kaswali, tunaipingaje? Tunawaambia Mtume kaswali kweli, lakini asili ya sala alishughulishwa wakati wa adhuhuri na kabila gani? Bani Abdul Qais walimshughulisha na kesi zao. Kwa hiyo akaja akalipa baada ya alasiri. Kwa hivyo ndo Baihaqi anasema kinachohusika na Mtume ni kile kitendo cha kudumu. Ilipotokezea alipoiswali ile swala akadumu nayo. Ile kudumu na swala ndiyo inayohusika na Mtume peke yake, sio kulipa swala, sio kule kulipa kwamba hujaswali ya dhuhuri uje uilipe wakati wa alasiri. Watu wasio kasema kulipa kama hivyo inahusika na mtu. Kulipa anaweza kulipa mtu yoyote. Si mnafahamu? Arudie tena, kulipa anaweza kulipa mtu yoyote, hata wewe kama imetokezea imekupita, simama ulipe. Hata kama mtu ana desturi yake kuswali rakaa mbili za kablia alfajiri, sawa, tumesema hizi ni khairu min ad-dunya wama fiha. Ikitokezea usingizi umekuchukua, waamka wewe wasikia ikama ndo waamka ya alfajiri, bimaana ishakupita ile rakaa mbili za kablia za alfajiri. Wewe utaenda msikitini unakuta jamaa ya alfajiri, kama utaiwahi hiyo jamaa, maana misikiti yetu sisi ni qul huwallahu na alam tara, kama utaiwahi. Haya, imefika umeikosa jamaa au umeipata, ukimaliza kuswali salatul fajri, tushaona sisi hadithi Mtume kakataza kuswali baada ya alfajiri, lakini tutakwambia madhani ni desturi yako, leo imetokezea imekupita, simama uswali, sheria inakuruhusu, kwa sababu kulipa kilichokupita sio katika mambo yanayohusika na Mtume peke yake. Mtu yoyote anaweza kufanyaje? Kulipa. Ama kudumu, kwamba ishatokezea leo umeswali ukasema kuanzia leo mimi ndo nitadumu nalo, nitaswali wakati huu. Hiyo ndo inahusika na Mtume peke yake. Nadhani sasa mtakuwa mshanifahamu hapo. Hayo maelezo ameyatoa al-Imam Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari, ambayo ni sharhi ya Sahihi al-Bukhari. Haya, kadhalika anapatikana katika kitabu Umdatul Qari. Tunamalizia, wanasema kuna pale Saudi Arabia kuna chombo kimoja kinaitwa Al-Lajnatu Daima lilbuhuthi wal-ifta. Lajna yani cabinet, sawa, ni cabinet ya kudumu, jopo la maulama la kudumu hilo, ambalo kazi yake kufanya bahthi, uchambuzi, upekuzi, reference, mambo ya kielimu, watu wanauliza maswali na kutoa fatwa. Chombo hichi wakati huo rais wake yule rais wa chombo hicho alikuwa ni Musa rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo pana maulama wakubwa, usifanye maskhara. Hawa waliulizwa swali kwamba vipi hii hukumu ya kuswali baada ya alasiri? Sikiza jawabu walilolitoa. Wanasema la tajuzu salatu nafilati ba'da al-asri, haifai kuswali sunna baada ya alasiri. Hiyo kauli ya mkato kabisa. Sunna mtu kuswali baada ya alasiri hamna, li'annahu waqtu nahyin, Kwa sababu huu ni wakati kuna katazo ndani yake. Huu ni wakati wa katazo, wacha kufanya maskhara wewe. Wama faalahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, na kile kitendo alichokifanya mtume, kama watu ndo hoja yao, fil ahadithi almadhkura, katika hizo hadithi ambazo tushazitaja, huwa qada'un liratibati dhuhri allati fatathu. Kama kuna mtu kachanganyikiwa, basi aelewe vizuri, alikuwa analipa. Qada'un ni kulipa, liratibati dhuhri, ile sunna ya adhuhuri, allati fatathu, ambayo ilimpita. Sio kwamba aliswali bure bure Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wadawama alaiha sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akadumu nayo swala hiyo, liannahu, sikia unavyona unavyotia mkazo, kwa sababu kana, alikuwa, idha amila amalan, anapotenda kitendo, dawama alaihi, huwa anadumu nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema wa hadha khassun bihi, na hili la husika na yeye tu. Mbona nyewe mwasali kila siku baada ya alasiri kila siku, mbona hivyo? Kama tujalie imetokezea leo imekupiteni tu adhuhuri mkaswali asiri, hatutomgomba mtu wala kuwekeana mhadhara wala nini. Haya, twajua hii inajuzu, na kesho imetokezea inajuzu, lakini kesho kutwa mbona haijatokea bado waendelea? Adhuhuri ulipata vizuri, mbona waendelea kuswali rakaa mbili baada ya alasiri? Hiki kitendo hichi cha kuendelea hichi, anasema wa hadha khasun bihi. Ile lajnatu daima inasemaje? Jambo hili la husika naye Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Lakin kisha akasema, lakini tajuzu salatu ba'da al-asri, itajuzu kuswali baada ya alasiri idha kanat min dhawati al-asbab, na hii tushataja katika darasa zilizopita, itakapokuwa ni katika sala zenye nini, zenye sababu. Anatoa mifano katahiyati almasjid, kwa mfano mtu kaingia msikitini, hiyo ni sababu. Kwa yule aliyoingia msikitini ataruhusiwa kufanyeje? Kuswali. Mie na wewe tuliokuweko nje, katazo liko pale pale. Anasema wa salati alkusuf, kama jua limepatwa wakati huo mtu ataruhusiwa kuswali. Wa rak'atai tawaf, rakaa mbili za kutufu al-Kaaba kwa yule aliyeingia msikiti wa Makka pale, baada al-asri, baada ya alasiri, wa baada as-subhi, hata baada ya asubuhi vile vile. Wa salati al-janaza, asema anaona, na swala ya jeneza vile vile itafanyeje? Itajuzu. Hayo yote lil ahadithi alwaridati fi dhalik, kwa zile hadithi zilizokuja katika kuzungumzia mambo hayo, itaonyesha wazi kwamba hilo jambo linafanyeje, linajuzu. Haya ni maelezo walioyatoa allajnatu daima, lile jopo la kudumu la wanaovyuoni wa pamoja. Kisha ukiachia hapo, yule raisi wa jopo hilo ambaye ni Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, siku nyingine akaja akaulizwa swali peke yake. Ukisoma katika kitabu Al-Fatawa An-Nur ala Darbi, akajibu hivi, sikizeni vizuri, haya ndio maelezo tunafungia. Maka hapa lazima tukinaishane kimaelezo kwamba kwanza tuna hadithi tunazishika, kisha tuna maelezo ya nani, ya wanaovyuoni. Haifai kuswali baada ya swala la asiri bila sababu yoyote. Kama kuna sababu simama uswali. Ibn Baz anasema hivi, laisa hunaka sunna baada al-asr, hamna kabisa sunna baada ya asiri. Kwanza nikupeni faida hizi swala ambazo tunaswali hizi swala tano, kuna kablia na baadia zake, nadhani tunafahamu vizuri. Na kablia na baadia ziko rakaa ngapi? 12. Mtume kasema atakayezihifadhi rakaa 12 hizo Allah atamjengea nyumba peponi. Mnaelewa hicho kitu? Atakayedumu nazo. Haya rakaa 12 hizo utazipataje? Rakaa mbili kabla ya alfajiri, rakaa 4 baada ya kabla ya adhuhuri, rakaa mbili baada ya adhuhuri, na rakaa mbili baada ya magharibi, na rakaa mbili baada ya isha. La siri nayo haina, la siri nayo haina, haina kablia wala baadia. Umeelewa? Ukichunguza katika hizi swala tano utakuta kuna baadhi ya swala zina kablia na baadia, na kuna nyingine zina kablia tu hazina baadia, na kuna nyingine zina baadia tu hazina kablia, na kuna nyingine haina kablia wala haina baadia. Usilazimishe mambo, mambo yamepangwa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Alfajiri ina kablia haina nini? Haina baadia. Adhuhuri alhamdulillah ina kablia na baadia.
Alasiri haina kablia wala baadia. Magharibi na isha hazina kablia, zina nini? Zina baadia. Kwa hivyo mtu awe makini katika hilo. Haijasemwa kwamba kabla ya salatu al-isha yabda pamemaliza kuadhiniwa haifai kuswali. Dhibiti hicho kitu. Tumesema hamna kablia. Kama unasimama kuswali kablia rakaa mbili za kabla ya swala ya isha, hizo hamna, huo uzushi. Simama uswali rakaa mbili zako sunna zozote utaruhusiwa, kwa sababu ule si wakati uliokatazwa ule. Si mnaelewa hicho kitu? Ule si wakati uliokatazwa. Unaweza ukaswali swala yote pale, rakaa mbili baada ya adhana ukaswali, usije ukatiania kwamba kablia ili nikimaliza kuswali swala ya fardhi ya isha ni swali na baadia. Nia hiyo usitie, kwa sababu hamna kablia kwenye swala ya nini ya isha wala swala ya magharibi. Si mnafahamu? Na sasa haya mambo yamepangwa vizuri. Ndio Sheikh anasema swala ya alasiri haina sunna baada yake. Faqad naha ar-rasulu, kwa hakika amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ani salati ba'da al-asri, kuswali baada ya alasiri, hatta taghiba shamsu, mpaka jua lizame, illa liman alaihi fawaid, dhibiti, isipokuwa yule ambaye ana swala zilizompita. Hadha, mtu huyu peke yake, yakdhiha, atazilipa hizo zilizompita, walau ba'da al-asri, hata kama ni baada ya alasiri. Kwa nini? Liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ujumla wa kauli ya Mtume aliposema, man nasiya salatan, yoyote atakayesahau kuswali swala yote, falyusalli idha dhakaraha, basi na aswali pale atakapokumbuka. Hata kama umekumbuka baada ya alasiri, swali hapo hapo. La kafarata laha illa dhalik, hakuna kafara ya kulipa swala. Hususan hapa inazungumza swala ya fardhi, kwamba kuna swala ya fardhi imekupita eti ukalishe maskini 50 au sijui ufunge miezi miwili mtawali. Hamna hiyo kafara hiyo. Kwenye swala ya fardhi ikikupita hakuna kafara isipokuwa ni kuilipa ile swala. Na huyo anazungumzwa aliyepitwa kwa udhuru. Ama mtu aliyepita kwa makusudi hajaswali mpaka muda ukatoka, huyu ndo hailipi mpaka afe, mpaka afe na garegare aliye, swala hailipi. Kilichobaki muombe Allah msamaha sana, aliye sana. Kwa hilo ndo linaweza.